Mwa wawakilishi wa muungano wa wafanyikazi wanaotakiwa kujiondoa kwenye nyadhifa hizo baada ya kuwa sasa ni wabunge. Wawili hao ni miongoni mwa maafisa 11 waliotajwa kwenye ilani iliyotolewa na waziri wa leba Mercy Kandie, kama vile Willy Lusige anavyotuarifu.
Ni ilani ambayo huenda ikaibua mdahalo nchini hasa kutoka kwa vyama vya wafanyikazi kufuatia agizo hilo linalowataka maafisa hao wanaohudumu katika nyadhifa za umma kuondoka kwenye vyama vya wafanyikazi wanavyowakilisha.
Walimu wa Kenya.
Kwenye ilani ya waziri wa leba Phyllis Kandie, afisa wa kudumu kwenye serikali hatoruhusiwa kujihusisha na ajira nyingine yenye malipo. Orodha ya viongozi waliolengwa ni gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, gavana wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga, Wilson Sossion mbunge mteule, Ronald Tanui mbunge wa Bomet ya Kati, mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba, mbunge wa Nyatike Tom Odege, miongoni mwa viongozi wengine. Waziri Kandie anataja kuwa ni kinyume cha sheria kwa viongozi hao kuendelea kuhudumu katika nafasi zao za sasa pamoja na zile walizotoa awali katika miungano ya wafanyikazi. Ni hivi majuzi tu ambapo mzozo uliibuka ndani ya muungano wa walimu KNUT kati ya Sossion na mtangulizi na mwenyekiti anayeondoka Mudzo Nzili.
Between now and June, we shall be dealing with the transitional issues so that we can now and in future handle retirements and handle transitions in a decent and even a more organized manner.
Kinachoshangaza ni sheria ipi iliyofuatwa kuwafurusha, ikirejelewa kuwa baadhi ya viongozi wamehudumu katika mabunge katika awamu zilizopita wakiwa viongozi wa miungano hiyo, mfano bora ukiwa mbunge wa Bomet ya Kati Ronald Tanui ambaye katika awamu yake ya kwanza ya ubunge alikuwa angali kaimu mweka hazina katika muungano wa KUPPET. Willy Lusige, KTN News.
Tofauti zimeendelea kati ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i na wachapishaji vitabu kufuatia sera mpya za kanuni na ununuzi wa